Vao.
Zaidi ya waathiriwa 100 wa mafuriko katika mtaa wa Kibra ambao wamekuwa wakipewa hifadhi na shirika la Shining Hope for Communities Shofco wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea bidhaa muhimu kuanzia maisha ya upya. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa mipango wa Shofco Gladys Mwenda, wamekuwa wakifanya kazi na jamii ili kutambua familia zilizoathirika ambao walipewa hifadhi ya wiki 2 kabla ya kuwapa msaada wa kuanzisha maisha yao upya. Familia hizo zimekabidhiwa nguo, blanketi, chakula na pesa zitakazowasaidia kukodi nyumba upya baada ya makazi yao kusombwa na maji ya mafuriko.
Tumekaa kwa 2 weeks, one day. Tumekuwa kama tunalala vizuri, tunakula vizuri, tunaweza oga vizuri. Kwa hivyo tumewashukuru.
Wale wanafanya kazi kama hii hapana iko, wawe na hiyo roho tena, wawe na hiyo roho, watusaidie sisi peke yetu. Kuna wengine watapata shida fulani, pia wasaidie.
As our community members are leaving the shelters today, they have a shopping to start a life with, and they also have a life ahead of them to continue living.
And I'm really grateful for all the people who've also supported us, who have walked the journey with Shofco, because this is not something that we had planned for. Emergencies are emergencies, but I'm glad to say that through the leadership of our CEO, Kennedy Odede, we were able to step in and support those most affected.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu mafuriko katika eneo la Kibra hapa Nairobi, ndipo nakamilisha taarifa zetu.